Yesu asifiwe. Tumechangamka, usiruhusu moyo wako kupoa tena. Ni wakati muhimu sana katika ibada. Neno la Mungu ndio hitimisho la ibada. Amina watumishi. Basi andaa moyo wako, achilia changamko ndani ya moyo wako kwa ajili ya ibada ya hitimisho, ili utakapoenda kusema na Bwana, Bwana akutane na wewe. Amen. Nitaomba kwa ajili ya ibada ya neno la Mungu. Mtakatifu Mungu wetu, niko ambaye upo Bwana, tunaamini Bwana Yesu upo katikati yetu. Bwana Yesu umetawala ibada, tumekuona tangu ibada ya sifa mpaka ibada ya neno lako la uzima. Tamalaki kwa utukufu wako, tembea mahali hapa. Roho Mtakatifu, karibu tuhudumie katika jina la Yesu, tuuishe na ibada. Bwana Yesu mfalme mwema, tugange, tuponye, tamalaki kwa utukufu na kwa uweza wako. Naalika nguvu zako e Bwana zipitazo nguvu zote, mfalme, kutuhudumia mahali hapa, kuisha roho zetu, maisha yetu Bwana ya kuelekea wewe Mungu wa majeshi. Nami ni wakati naalika malaika wako wahudumu wakatuhudumie, wakatusikizishe maneno yako ya uzima. Tufungue masikio yetu ya ndani Bwana, tuweze kusikia neno lako la uzima, maana neno lako ni chakula cha roho zetu, maana neno lako ni wewe Mungu. Katika neno upo Mungu, na katika Mungu wewe ni neno. Katika jina la Yesu Kristo tunahitaji tukuone ukitamalaki Bwana Yesu kwa utukufu wako. Utukufu wa kwanza uwe zaidi ya uwa mwisho, katika jina la Yesu. Na mkabidhi mtumishi wako Fadhili mikononi mwako, ukamtumie kama chombo, kanene habari zako za ufalme Bwana Yesu, kakamate kinywa chake, nasi Bwana tukapate kusikia kupitia mtumishi wako. Ni katika jina la Yesu ninaamini umetawala. Sante kwa kuwa Roho Mtakatifu ni mwaminifu. Heshima utukufu ni vyako, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba, amen. Makofi na vigelegele napomkaribisha baba yetu. Karibu baba, madhabahu ni yako. Amen.
Haleluya, haleluya. Ni roho ya shetani, nyenyekevu ni roho ya Mungu. Lakini pia Bwana wajishushao huwakweza na wajikwezao huwashusha. Haleluya. Kwa ujipime hapo, uko katika mazingira yapi? Mshike mwenzako mkono, mwambie uko katika mazingira gani? Kwa maneno haya tu mawili, Mungu amepingana na wenye viburi na Mungu amewapenda sana wanyenyekevu. Ukiwa mnyenyekevu unapendwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumpigie Yesu makofi na vigelegele. Walokole, Mungu awabariki sana kwa kuingia katika nyumba hii ya Mungu tena leo. Hii ni ishara kwamba Mungu ametubariki. Mwilini ukavamiwa na kitu kinaitwa virus au bakteria yoyote ile kwenye mwili huu, basi mwanadamu hana ujanja tena. Si kama tunaelewana? Mwanadamu kiburi cha uzima kinakomea hapo, kwa sababu kuna watu ambao huwa wanakuwaga na kiburi cha uzima, ni kiburi cha afya. Anaweza akakutukana, anaweza akafanya chochote, lakini kwa sababu ya afya, naomba afya ambayo Mungu amekupa itumie vizuri kipindi hicho ambacho wewe uko mzima. Tumia afya vizuri, tumia afya hiyo vizuri, tumia wakati huo vizuri, na Mungu atakubariki sana tajiri yangu. Haleluya. Tumia afya. Kama Mungu amekupa kipawa cha kuhubiri Injili, hubiri. Amekupa kipawa cha kuongoza wengine, ongoza vizuri. Amekupa talenti, umekuwa mahali, tumika vizuri, na Mungu atakubariki sana, kwa sababu kama kuna watu watadaiwa vitu ambavyo Mungu aliwapa alafu hawakuvitumia, wakakaa katika hali ya kujificha, ya kujionyesha kuwa hawana hicho. Sasa ukumbuke kuna wengine wanaomba, Bwana naomba unipe angalau niwe kama Paulo. Paulo alikuwa na vipawa kama vitano. Yesu alikuwa na vipawa kama vitano katika kuhubiri Injili. Achana, kuna wengine walikuwa nao vitatu, viwili, vingapi? Sasa kuna wengine ambao hao walio na kimoja au viwili huwa wanaomba, Bwana naomba pia unisaidie niwe mwimbaji mwenyewe. Bwana naomba pia unisaidie niwe mhubiri mwenyewe. Bwana naomba unisaidie pia katika jina la Yesu Niwe na uwezo na wa kuchekesha pia. Unamuona kama alikuwa na viwili, Mungu anamkumbuka katika kila anachokiomba kimojawapo. Vinaongezeka. Sasa vinaongezeka kutoka wapi? Vinaongezeka. Mungu ananyang'anya kwa yule ambaye amebung'aa na kitu, alafu ameamua kutulia. Anamwambia Bwana, kile ulichonipa hakifai, na ninaona kabisa sistahili kuwa na hiki. Kwa hiyo kama sistahili, chukua kilicho chako. Na Biblia inasema tazama, na wale na yule aliyenacho kichache kidogo, na kile kidogo utanyang'anywa ili apewe aliyenavyo vingi. Hivyo uliyenacho kichache, ng'ang'ana kuomba kingine ili Bwana kuongezee. Na hiyo na ndio maana tupo wakati mwingi kumuomba Mungu aliye hai, yeye awapae watu vipawa, awajazae watu wake wamwombaye. Ukisoma Luka 18 ule mstari wa kwanza, wa pili, wa tatu, Biblia inazungumza juu ya habari ya mjane, namna alivyomlilia kazi, namna alivyong'ang'ana juu ya kazi, hata kazi alikuwa hajali watu, hapendi watu. Biblia inasema kwa usumbufu wa maombi ya yule mama mjane, yule kazi aliamua kufungua mlango, hatimaye amalizane na kazi aweze kulala. Biblia inasema, je, si zaidi ya wale waniombao nitawapa niwapendao? Oh, haleluya! Sema amen, sema amina. Mstari wa kwanza anasema msiache kuomba, usiache kuomba. Wewe ulioko, usiache kuomba, usiache kuomba wala wasikate tamaa. Endelea kuomba mpaka dakika ya mwisho. Hey! Sema amen. Haleluya, haleluya. Ufalme wa Mungu unafananishwa na mfanyabiashara mmoja aliyeliona shamba mahali lenye almasi, lenye dhahabu. Biblia inasema kaenda akauza kila alichonacho ili alinunue shamba. Mfanyabiashara hakununua shamba, alinunua shamba lililo na dhahabu. Kwa alinunua dhahabu ndani ya shamba. Haleluya. Tuwe bado kwenye huo uwepo, kwa sababu tuna kitu tulichokiona ndani ya shamba. Hata tuking'ang'ana kuwa tuwepo ndani ya shamba, lakini tuna kitu tulichokiona ndani ya shamba. Walokole ni wa shamba. Ndiyo, tuko shambani na tunapaliliwa katika shamba. Ndiyo, ni wa shambani, sawa, lakini si tukujibu tu kwamba tuko shambani, na huko shambani si tunapaliliwa ili tustawi. Bwana Yesu asifiwe. Walokole ni wa shamba, wametoka kijijini kweli, na ndio maana tumekuja shambani ili tupaliliwe na Bwana Yesu tuweze kuendelea kustawi. Ila katapa yakate. Haleluya.